Mengine hajataja, utamtazamaje? Na aliyeko chini yuko chini kwa sababu ametubeba sisi tulioko juu. Huwezi kuwa juu kama hakuna aliyeko chini. Sasa dharau dharau zingine ni za hovyo, ni ujinga. Mimi nauita ni ushamba. Haiwezekani wote tuwe juu au haiwezekani wote wawe chini. Lazima kuna level tu ziko tofauti. Yaani kuna level hii inafuata level hii inafuata, ndio hivyo ambapo imekuwa hivyo, ndio ipo hivyo, ni kawaida. Mimi naitwa rasi kwa sababu kuna mkurugenzi, kuna dasi, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hapa kwa mfano, hapa Tunduma TC, mwalimu wa Tunduma TC unafahamu pameletwa hela hapa. Milioni 580 ngapi? 85, si ndio? Mnajenga. Sijui 500, sijui mia ngapi, unajua mwenyewe hayo 550, 852. Kumbe nilikuwa nimepunguza. Hapa mnatekeleza mradi, si ndio hivyo? Nyinyi mnasimamia, mtendaji wa kata anasimamia, mtendaji wa mtaa anasimamia, kamati zote zinasimamia. Mradi ukikamilika utaambiwa wewe umefanya vizuri. Ukikamilika atasifiwa mimi, atasifiwa mkuu wa mkoa, atasifiwa mkuu wa wilaya, atasifiwa mkurugenzi, si ndio hivyo? Lakini kazi amefanya nani? Sasa maana mimi ni kudharau wewe. Tuache ushamba. Tuache dharau. Hakuna sababu ya kudharauliana, kuitana majina mabaya mabaya, haipo hiyo sababu. Utamkuta mwenzio huyu ambaye alikuwa ni mtendaji, sio alikuwa ni mtendaji, sijui ni mwalimu, sijui ni nani nani nani. Mbona Mwalimu Nyerere ni mwalimu au yeye hakufundisha? Alikuwa mwalimu na amekuwa rais. Si ndio hivyo? Sasa nani amesema mtendaji wa kata hawezi kuwa fulani? Nani amesema? Au mwalimu au afisa nini ambaye yuko kwenye level za kata ama level ya mtaa hawezi kuwa mtu mwingine? Nani amesema? Kwanza maneno maneno ya hovyo yao nini? Unajifungia baraka. Maana Mungu amekubariki kwa kadogo tu umeshaanza maneno ya kejeli. Akikupa kakubwa utatembea vichwani kwa watu. Sasa wenye tabia hizo waache. Na mimi nikitoka hapa nitawachia namba yangu ya simu. Kama kuna mtu bado anaendelea kuwatweza watu, mniambie. Kwa sababu maisha yenyewe haya, maisha yenyewe ya utumishi ni magumu, stress ziko nyingi. Mambo ni mengi, yaani ukija huku wa darasani ana stress zake, wa huku ana nini, bana mradi umekamilika, bana nini, bana mpaka kichwa kina maelekezo ni kila kona, ukigeuka hivi kuna maelekezo hapa, maelekezo hapa, maelekezo, hujui ufanye nini. Hasa hizo ni mambo za ofisini, bado za nyumbani. Ukirudi nyumbani kule bibi naye kaanzisha habari zake. Inakuwa ni vurugu vurugu, ndio maana watu wanakuwa na nini, afya ya akili inakuwa na changamoto, ndio mambo yenyewe haya. Kwa hiyo jamani, tubebeane mizigo, tuheshimiane, tuthaminiane ili kila mmoja afanye kazi comfortable. Mtu akifanya kazi comfortable, maana yake wewe utakuwa comfortable na mimi nitakuwa comfortable, utafanya kazi vizuri, performance itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo jamani, naendelea kusisitiza tuheshimiane, tuthaminiane, kwa sababu kila mmoja ni muhimu. Kwenye viungo vya binadamu kuna kiungo gani ambacho sio cha muhimu? Ukijigonga hata ukucha tu huu, ukijikata tu kidogo hapa tayari unataka ulale na kulala upumzike. Ni ukucha, kwani ni wa muhimu? Sasa kila mmoja ni wa muhimu kwa nafasi yake. Na sisi kila mmoja hapa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, sisi tunafanya kazi ya kumfanyia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais angekuwa na uwezo wa kuja kukava nafasi zetu zote hapa, angefanya yeye. Lakini kwa kuwa hana mikono hiyo na miguu hiyo na kila kitu, ndio maana tupo huku sisi. Kila mmoja ana umuhimu. Jamani, tumeelewana? Watumishi safi.